Bana, mtazamaji wetu wa Selphix Media, kama mnavyoona tupo kijiweni na kubwa zaidi mada inasema kwa nini mtu anadharau kazi ya ukonda wakati konda ni kazi kama kazi nyingine. Anaamka asubuhi, wapo makonda ambao wanasomesha, wapo makonda ambao wamejenga kupitia kazi ya ukonda, lakini ni kama kazi ambayo haina thamani, haipewi thamani. Hata konda mwenyewe unamkuta ni mchafu, yani lugha tofauti. Tutajua shida ni nini, ni mazingira kazi yao ama kuna vitu vinapelekea mpaka wao kuwa kwenye design hiyo. Bana, mkuu, habari yako?
Safi.
Kwema.
Wema.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media angependa kukujua kwa majina, wanakuita nani?
Inaitwa Alfani.
Alfani. Alfani nani Faza?
Alfani Rajabu.
Alfani Rajabu. Hii tatizo ama hili tatizo ambalo linawakuta makonda, wewe unahisi tatizo nini? Kwa sababu makonda siku ikienda vizuri wanaweza kugawana posho hata 20,000 20,000 ambayo ukipiga kwa mwezi ni zaidi ya 300,000. Hii limekaaje kwa upande wako?
Mimi naona ni kazi kama kazi nyingine tu.
Okay. Ni kwa nini sasa makonda wanakuwa wachafu, hawajipendi, lugha chafu?
Hiyo ni mtu mwenyewe binafsi.
Okay.
Na ukalili. Unajua ukalili, mtu anaweza kaa na kalili kwamba lazima awe mchafu kwa sababu ni mazingira muda wote yuko kwenye gari.
Okay. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo uchafu ni binafsi ya mtu.
Okay.
Kuna wengine wanapendeza kama mimi conductor mchafu hapa.
Okay. We msafi, we msafi.
Mimi conductor si nipo hapa na kazi ya bajaji.
Okay. Sasa unawaambiaje vijana ambao wenyewe hawajipendi lakini kazi wanafanya?
Hii ni kazi baba.
Okay.
Watu wapambane watafute maisha.
Okay.
Mambo ya kuangalia kwamba huyu kafanya hivi, ukafanya vile, hilo sio jambo jema.
Okay.
Inabidi tupambane tutafute maisha.
Au sio? Tuache usela.
Tuache usela. Maisha ndo kila kitu.
Au sio?
Wanakuambia kuna msemo wanakuambia vijana sisi ni kama ng'ombe tunajisaidia kwa tunatembea tunajali muda. Sasa kama wewe hujali muda basi una changamoto.
Bana, mkuu wangu hapa kaongea lugha nzuri sana, nakwambia yaani sisi ni kama ng'ombe, yani tunatembea kunajisaidia, hatuna muda wa kupumzika. Neno moja la mwisho unawaambia nini sasa vijana ambao wanakuzunguka wewe hapo?
Hadi mikazo tu ndugu yangu.
Au sio?
Tukaze tutafute riziki.
Au sio? Unanidai?
Hamna.
Hizi hapa. Bana, nimemaliza na familia hapa, nakwambia kubwa zaidi ni mikazo na hatuna muda wa kusubiria. Maisha yetu ni kama ng'ombe, tunajisaidia huku tunaenda kwa sababu ya muda. Kama mnavyoona bado nipo na washikaji, bado nipo kijiweni, na kubwa zaidi nataka maoni. Mwanangu, naomba usinikimbie. Hapa tunaongea tu kama familia, kama familia. Bana, kama mnavyoona achuzi, achuzi, achuzi. Mambo vipi achuzi?
Sana.
Ile ile.
Kwa keki.
Naona oji.
Oji.
Umwenetu sikonda.
Ah, mna mimi sio kweli.
Ila si unakazia.
Mimi nakazia.
Au sio? Vipi mazingira yako ya kazi ni magumu au rahisi?
Dawa sasa hivi kipengele mwa.
Kwa nini kipengele?
Hali ngumu, abiria hamna.
Abiria hamna vipi wakati vyuma vinaondoka vimejaa watu wanashangilia?
Sasa hivi abiria wote wanapanda hivi vibanda unaviona hivi hapo.
Okay, okay. Kwa hiyo unaambiaje?
Kwa huku hivi kazi hamna.
Au sio? Hapo sasa unaambiaje watu ambao wanaamini kwamba makonda ni watu wachafu, wana lugha chafu, yani ni watu ambao hawajipendi, unawaambia vipi?
Hapo mimi siwezi nikatia neno.
Kwa nini?
Nikitia neno nitaharibu.
Wewe ongea neno lolote.
Amini mimi nikitia neno nitaharibu.
Ongea neno lolote. Makonda ni wachafu wasafi?
Makonda wasafi.
Wasafi. Wana lugha nzuri, wana lugha chafu.
Lugha nzuri. Sema ukishapishana nao tu ndo ile anaonekana kama ndo kama hivyo.
Au sio? Bana, nimemaliza ndugu yangu hapa nakwambia makonda wana lugha safi, lakini ukipishana nao na wenyewe wanakuwa tofauti. Bana, achuzi mambo vipi?
Wa hakika Maluni.
Kama kawa. Naona show show.
Sana mkubwa. Oji kabisa.
Au sio?
Ushindi.
Wewe ni konda dereva.
Mimi dereva mwanangu wa kibajaji.
Wewe dereva kibajaji. Okay, sasa issue ni vipi? Kwa nini makonda wa IC wa Costa wamekuwa wachafu sana? Yaani kwamba unakuta anapata hela nyingi kwa sababu tukipiga mahesabu kwenye gari anatafuta hela ya bosi na hela ya mafuta.
Ndio.
Wakishapata hiyo, hata kama sasa hivi umeshapata, unatafuta tu hela yenu. Wanapata hela nyingi lakini hawajipendi. Shida ni nini?
Shida sasa mimi kwanza siamini kama makonda ni wachafu.
Okay.
Cha kwanza makonda wengi ni wasafi.
Okay.
Hawa ambao hawazingatii usafi ni wa nini, wapiga debe hawa.
Okay.
Sisi tunaita wapiga debe. Ukisema wapiga debe tunaelewa maisha ya kweli.
Okay.
Hawa netu unakuta life yao yani shoti linaendea hapa hapa town, yani yenyewe maisha yao, mitikasi yao yote ipo town.
Okay.
Kwa hiyo unakuta yani hata yeye kuchange nguo alizovaa hizo yani kubadilika, unakuta hana nguo nyingine cha kwanza.
Okay, okay.
Kwa hiyo kubadilisha nguo mpaka apate labda nguo za kununua hivyo, abadilishe.
Okay. Unaambiaje sasa raia ambao wanadharau kazi ya ukonda na kazi ya upiga debe? Unawaambia nini?
Kwenye
Yaani kuna mtu anachukulia poa tu, bana mimi siwezi kufanya kazi hiyo, mimi siwezi kuwa konda.
asichukulie poa kwa sababu makonda wapo na tunawaona makonda wapo, wengine wanavaa na tuzidi mpaka sisi madereva vibajaji unajua.
Sure. Sure. Sure.
Kwa hiyo kila kazi ina hela, shoti tu nini mikazo.
Okay.
Yani mikazo na nini wanasema jitihada za kufanya kazi.
Au sio?
Tupige tu kazi, kila kazi ina hela.
Kwenye upambanaji wako hamna siku ishatokea ikatokea tida, ni abiria akakuletea tida kwamba hela sikupi, wewe unasemaje?
Sasa hizo kelele tunakutana nazo sana kama mkubwa sana tu yani.
Sasa ikitokea kama hivyo unachukua, yani ni maamuzi gani unayafanya?
Sana tu.
Inategemea sana abiria mwenyewe. Kuna abiria mwingine ni muelewa, unaweza mkaongea vizuri mkaeleweshana afu mambo yakaenda sawa.
Okay.
Lakini kuna abiria mwingine yani anataka atumie nini utata.
Okay.
Sasa hapa atakapotumia utata lazima mtaleteana tu tofauti.
Em tupe kisa ambacho ushakutana nacho kwa abiria kuna mimi sikubali leo.
Kisa nilichokutana nacho.
Chochote kile ambacho ushakutana nacho.
Kuna abiria nilikuwa nawapakia. Mimi nilikuwa naenda Benjamin, sinajua. Benjamin wale abiria nimewapakia, tumekubaliana wanaenda Benjamin, tumekubaliana nauli fresh uhakika. Tumefika njiani wakaniambia bana jamaa, kabla hatujafika hata tunapoelekea bana, si tushushe hapa hivi. Tumepata nini? Dharura. Nikamwambia sasa. Wakaniambia sisi tulikuwa tunashukia Makulu, tulikuwa tufike Benjamin. Nikamwambia sasa mimi nilikuwa napakia abiria wa Yudomu.
Yudomo.
Kwa kama vipi nyewe nipeni 2000 mshuke. Wale jamaa wanang'ania wanigee bukubuku. Walikuwa hapo wawili tunajua. Kidogo ni heavy maka mkubwa unajua.
Mbavu. Sahi.
Nilitana nao tu kelele sana, yani kelele sana mpaka ilifikia hatua nikachomoa panga, no panga kwenye bajaji yangu pale.
Tunaweza tukaliona hilo panga.
Sasa hapo itakuwa noma hapo.
Tuone ushahidi kidogo.
Ushahidi
Baada ya kuchomoa palu ikawaje?
ndio. Baada ya kuchomoa pale sasa tuletea kelele, mwisho wa siku akanigea nauli yangu.
Okay.
Ila yani kuhusiana makelele yanatokea sana tu, yani abiria wengine watata.
Kwa hiyo silaha kiunoni.
Silaha kiunoni mimi uhakika.
Au hizi hapa. Bwana mwanangu kashia idea ambayo tumeamini kwamba kwenye hizi kazi kuna changamoto ambazo wenyewe wanakutana nazo, yani sio tu daladala hadi bajaji. Mwanangu akwambia hapa raia wamepanda wakagoma kutoa hela, akaona sio kesi, kwa tunamalizana hapa hapa. Bado niko mtaani, wanaita Joakim ama baba zetu. Kuna mikasa ambayo unakutana nayo. Sikia, sikia, she. Kuna mikasa ambayo unakutana nayo. Kuna mikasa ambayo unakutana nayo. Si tupo road au sio? Kuna vitu ambavyo unakutana navyo. Share idea na sisi tujue. Ni kitu gani ambacho ushawahi kukutana nacho road hutosahau kwenye maisha yako?
Sisi kwa maisha ya kweli, maisha ya bajaji. Maisha ya bajaji bwana, sisi tunaishi hivyo hivyo. Mradi tunatafuta nini? Tunatafuta riziki.
Hivi kutoka hapa Square hadi Udom bei gani nauli?
Nauli ni 2000.
2000. Ikitokea mtu kakupa buku.
Hiyo ni changamoto kwa sababu mafuta yenyewe sasa hivi unaelewa bei yake 2000, 4200.
Sahi. Sahi. Sahi.
Hasa nikikupakia kwa buku inakuwa zeshen mpaka tena Udom pale mlima wenyewe unauelewa.
Okay. Vipi kwa makonda ambao hawajipendi, yani sio wasafi, wana lugha chafu, unawazungumzia vipi?
Makonda kama makonda kawaida, makonda wanakuwa ni wasafi. Labda useme wale makondakta wale. Makondakta kidogo ndo wanakuwa zile Kuna konda na kondakta.
Kuna konda na kondakta. Sio kuna mpiga debe na konda.
Kuna aina tatu, kuna mpiga debe, kuna konda, kuna dereva.
Tuambie, kuna mpiga debe, kuna konda, kuna dereva.
Dereva ni ambao amekaa muda wote kwenye usukani.
Okay.
Alafu konda yeye anakuwa yuko kwenye mlango.
Okay.
Alafu mpiga debe ndo ambao ni hapa wanaitia abiria, wanapewa jelojelo, maisha yanasonga.
Okay. Hivi konda na dereva nani boss kwenye gari?
Kwenye gari hapo ndo sijai kujua.
Nani anachukua nauli kwenye gari?
Hapo anaichukua nauli ni konda.
Nani anasimamisha gari?
Anayesimamisha gari ni dereva.
Sio konda.
Hapo paso kwa paso.
Eh bana, nimemuuliza ndugu yangu, bado jibu alonipa bado sijapata jibu kamili. Nimekuuliza kwenye gari, nani anasimamisha gari, konda au dereva?
Ni dereva.
Sio konda.
Sio.
Konda anasimamisha
Basi tuseme ni wote. Kwa sababu unasikia?
Eh bana, mjo, tusogee hapa, tusogee hapa, tusogee hapa. Namuuliza tena ndugu yangu, ni konda na dereva, nani anayesimamisha gari?
Tuseme wote ni 100% kwa 100.
Nataka jibu moja kati ya konda na dereva, nani anasimamisha gari?
Jibu moja. Ni conductor.
kwa kondakta mzee akigusa bodi.
Eh bana, kondakta popote mlipo saluti, kwa maana wewe ndo bosi. Yaani wewe usipogonga bodi gari halisimami. Mimi wanaita Joakim Mushi ama baba zenu. Abiria huyo hapa. Dada, dada, mambo, mambo kama kawaida mzima.
Sogea kwa huku kabisa.
Ni kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa makonda?
Wao wanarudisha chenchi zetu.
Wawe jamani, naomba tusikie mjoeni, naomba tusikie.
Jamani,
Dada, dada anauliza kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa makonda?
Wao wanarudisha chenchi zetu, sisi tunaacha chenchi zetu, lakini wenyewe kuambia tuna 500 hawataki.
Eh bana, makonda popote mlipo, dada anasema kwamba muwe mnarudisha chenji zao. Dadangu, unaweza ukaolewa na konda?
mwambie makonda wako anawasha.
Inategemea upendo.
Narudia tena, dada, unaweza kuolewa na konda?
Upendo.
Kwa hiyo unawezekana.
Inawezekana. Kikubwa upendo.
Au sio? Umeolewa hujaolewa? Eh bana, makonda, dada
Sijaolewa bado.
Unasikia blaza?
yangu bado yuko simple, bado hajaolewa, lakini kubwa zaidi.
Unasikia? Nataka nijibu swali la dada. Dada anasema akitoa mfano akatoa buku, afu nauli ni shilingi ngapi?
Okay.
Ni 700, arudishi change.
700. Sahihi.
Yeye anajua ni 700, kwa nini aje na buku?
Sasa ndio ile ambazo anazo.
Hapana, wewe daladala unakuta mwingine anajua nauli ni 600 ila anakuja na 10,000. Sana kukomoa sasa.
Tukubaliane. Konda na dereva nani bosi?
Bosi ni konda.
Bana, kama unabisha ndo hivyo. Wenye magari yao wanakuambia kati ya dereva na konda Konda ndo bosi, kwa maana konda ndo anasimamisha gari, konda ndo anapanga dereva aende wapi, ashukie wapi. Ni kwa nini makonda wamekuwa ni watu ambao wanaonekana ni wachafu, sio wastaarabu, hawaheshimu kazi yao, wakati kazi ya ukonda ni kazi kama kazi zingine? Mtu anasomesha, anajenga kwa sababu ya ukonda. Hili limekaaje kwa upande wako babangu?
Mimi nadhani ni tatizo la kutokuwa na uelewa, tatizo tu la utamaduni na utaratibu wa nchi yetu.
Okay. Okay.
Makonda ni kazi inayotambulika ambayo ina umuhimu wake.
Okay.
Kwa hiyo ukienda Ulaya au nchi za nje wanavaa vizuri, wako smart mpaka unaona kweli huyu ni konda, unamuuliza anakusaidia.
Sahihi. Naam. Sahihi. Sahihi.
Lakini sasa huku wanajirahisisha, wanataka tu elimu, wapewe elimu na maelekezo ili wawe wanavaa vizuri, wanakuwa na lugha nzuri, kuwahudumia vizuri wateja.
Sahihi. Sahihi. Okay. Okay.
Mimi ndo mawazo yangu haya.
Okay. Pia mimi na swali langu moja la mwisho babangu. Hivi kwenye gari, kwenye Hiace au Coaster, kati ya dereva na konda, nani boss?
Kati ya dereva na konda,
Nani boss?
boss, ninavyoangalia mimi, ninavyodhani, ingawa inaweza kuwa sio hivyo.
Sahihi.
Nadhani boss ni dereva, sio konda.
Sio konda. Kwa nini konda ndo anaamrisha gari isimame? Kwa nini konda ndo anagonga gari? Kwa nini konda ndo anachukua hela?
Sawa, anachukua hela, ni utaratibu tu uliowekwa namna ya kuhudumia ile gari.
Okay.
Lakini dereva ambaye ndo anaendesha chombo nadhani anatakiwa awe ndo mkubwa wa kuweka utaratibu, lakini watawasiliana vizuri na konda kwa sababu wote wanafanya kazi hii kuwasaidia kuwahudumia vizuri wananchi.
Yeah, okay. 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 Kazi moja.
Wakielewana wale dereva na konda, naamini mambo yataenda vizuri.
Naam. Naam.
Wasipoelewana, huduma itakuwa mbovu.
Naam. Neno moja la mwisho nawaambia nini vijana wa sasa hivi?
Vijana wa sasa hivi,
Jay-Z, yani wanaita vijana Gen Z.
vijana wa sasa hivi wanatakiwa kupambana na maisha, kujiajiri, kutafuta ajira, watafute mikopo, wajiunge kwenye vikundi, watafute mikopo kwenye halmashauri, kwenye taasisi mbalimbali, wajiajiri ili kuondoa tatizo la ajira.
Okay. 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 E bana, kama mnavyoona nimekutana na moja ya konda. Huyu sasa ndo mhusika mkuu, ataelezea kwa nini shida iko wapi. E bana, mambo vipi?
Safi niambie.
Kama kawaida, naona kumekucha.
Uhakika. Tewa.
Mimi nina shida moja nahitaji kujua. Kwa nini makonda ni wachafu? Kwa nini makonda wana lugha mbaya wakati ukonda ni kazi kama kazi nyingine? Unakuta mtu anasomesha, anajenga kwa ajili ya ukonda.
Sasa inategemeana kila mtu na uelewa wake.
Wewe ni moja ya makonda, unaona wapo ambao makonda unaona kabisa huyu, hii mbona kazi yetu anatuharibia. Shida ni nini?
Wapo wengi. Changamoto ni moja. Kumwelekeza abiria, unaweza kuwa unamuelekeza zaidi ya mara tatu mara nne. Sasa unakuta ile kitu inamkera mtu.
Okay.
Bwana wewe fanya kitu moja, maelewano yanakuwa hakuna.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo changamoto inakuja hivyo hapo.
Kwa hiyo ndo una panic, unaanza kutoa lugha mbovu.
Lazima upaniki, lazima upaniki.
Au sio?
Sababu mimi natafuta riziki.
Au sio?
Na mimi nisipo paniki siwezi kupata riziki inapotakiwa.
Ah, kwenye swala la usafi vipi hapo?
Sasa usafi na tunatofautiana.
Okay.
Kila mtu
Okay.
siwezi nikakupata mimi wewe nikakwambia bwana wewe mbona wewe mchafu.
Sahihi, sahihi.
Hiyo inakuwa sio kweli kwangu mimi.
Ila sasa kama we konda, kwa ina maana hamnaga hata vikao labda vya makonda mkakaa sehemu mkajadili bana hivi na hivi.
Hiyo ni changamoto hiyo bado.
Au sio?
Kwa Dodoma bado hiyo hamna vikao vya design hiyo.
Kwa Dodoma, wewe unafikiri kati ya konda na dereva nani boss kwenye gari?
Bado. Bosi ni conductor.
Hizi hapa. Eh bana, nimemalizana ndugu yangu naye nimemuuliza kati ya dereva na konda nani ni bosi kwenye gari, kasema konda.
Unatia baba.
Sasa neno moja la mwisho nawaambia nini wanao?
Kikubwa tu azingatie usafi
Na chenchi za watu.
na chenji za watu.
Maana chenchi za watu mnaondoka nazo sana na
Hiyo ni kawaida, lazima azulumiwe mtu.
Eh bana, sana achuze bana, ndugu yangu anakuambia kudhulumiwa chenchi ni kawaida, ila usafi inategemea na mtu mwenye jinsi alivyo. Mimi wanaita Joakim Mushi ama baba zenu. Ni hayo.